Si ni kweli? Kwa hivyo wewe tayari umekuwa ndugu ya nani?
Ndugu ya Uislamu.
Ndugu yangu, sawa?
Asante.
Yeah, asante, karibu sana. Hebu mpatie mwenzako pande hii. Ndugu, nikumbushe na wewe jina lako.
John.
John, yani Yohana. Na wewe wasemaje wewe Muislamu?
Mimi napenda kuwa Muislamu.
Takbir! Umependa kuwa Muislamu. Sasa utarudia haya maneno nyuma yangu.
Sawa.
Sema bismi lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman
Rahim.
Hebu rudia.
Bismi lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ash hadu
Ash Adu an la la
an la ilaha illa la wa
la la wash adu ana Muhammad Rasulullah.
ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Tayari umekuwa nani?
Islam.
Hebu turudie kwa Kiswahili, sawa? Kwa jina la Mwenyezi Mungu
Kwa jina la Mwenyezi Mungu
mwingi wa rehema
mwingi wa rehema
mwenye kurehemu, nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Allah.
mwenye kurehemu, nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Allah.
Sasa tunabadilisha jina Yohana, tunaweka jina ingine.
Sawa.
Ungependa jina gani pengine?
Musa.
Musa. Takbir! Musa ndio aliyepewa kitabu cha Taurati, sawa? Musa, karibu sana katika Uislamu, karibu sana katika Uislamu. Haya, mpe mwenzako hapo. Ndugu, habari gani?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Juma.
Juma. Juma, unasemaje? Wewe ni Muislamu kweli? Wewe ni Muislamu ama ungependa Uislamu?
Napenda kuwa Muislamu.
Oh, kwa hivyo bado haujakuwa Muislamu. Ah, Ustadh Abubakar Koech Araptingisa ama ustadh utamsilimisha? Haya ustadh, inshallah msilimishe, pate hizo thawabu Sheikh.
Bismillah. Utarudia maneno ambayo kwamba atasema inshallah kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiarabu. Bismi Lahi Rahmani Rahmani
Bismi Lahi Warham Rahim
Rahmani
Rahim
Rahim Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
Rahim Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada
anna Muhammada Rasulullah.
Rasulullah.
Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye
Nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah,
Nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah,
ni mtume wa Allah.
ni mtume wa Allah.
Naam, jina ungependa kutumia jina gani?
Juma.
Juma, mashaallah.
Haya, umechagua jina Juma. Karibu sana katika Uislamu Juma. Alafu unaishi hapa? Unaishi maeneo haya?
Eh.
Haya, sawa, utulie tu hapo, sawa? Na wenzako pia watulie, sawa marafiki? Sawa. Haya, mpatie urafiki yangu hapo naye, ama amekuja saa hii?
Mimi ni Muislamu.
Ah, very good. Asante sana. Yusufu, bado uko hapo? Hebu mpe Yusuf. Yusuf, wasemaje?
Naam, naam.
Dada, habari? Ni wewe. Bwana asifiwe. Karibu katika Uislamu tunakaribisha. Haya, Yusuf, wasemaje?
Naam. Mi kwanza kabisa niwapongeze kwa kufikia hapa mahali hapa hivi.
Asante sana.
Cha kwanza mimi nikuambia kwamba nimetokea katika familia waliobobea katika Ukristo kiundani.
Ukristo. Naam, naam.
Yaani kuanzia baba yangu na babu yangu.
Naam.
Babu yangu alikuwa katekista na baba yangu pia alikuwa katekista.
Ehe. Naam.
Lakini mimi nimekuwa katika maadili ambayo sikufuata nyayo zao yani.
Za Kikristo.
Ina maana kipindi niko mdogo kwanza mwaka mmoja mpaka miaka 10 nilikuwa nahudhuria sana kanisani.
Naam. Ehe.
Lakini baada ya hapo nimemaliza darasa la 7 nikaamua kupuuzia hayo maana hiyo dini ya wazazi.
Sasa angalia Yusufu, ndio tunasema uingie katika Uislamu, dini nzuri.
Hiyo haina shida, lakini sijaingia, sijui nimeona vibarakashia wala makanzu. Mimi nimeingia kwa sababu ya mafundisho yenu.
Oh, kwa hivyo uko tayari kuingia katika Uislamu?
Niko tayari kutokana na mafundisho mlionifundisha.
Takbir. Haya, Ustadh Abubakar Koech Arapingisa.
Yani naendelea. Ndugu yangu ubarikiwe sana kwa uamuzi uliochukua.
Bado naongea kwanza.
Ongea.
Sababu nimeongea mimi ni Mkristo.
Ndio.
Kuna vitu mmenifundisha kwamba Ukristo uko namna hii.
Ndio.
Sababu kama mimi nilikuwa naamini kwamba
Ehe.
kanisa ni sehemu ya kusankia watu, lakini kwa si kwamba Yesu alienda sinagogi. Sababu mimi nilikuwa najua kwamba kanisa ndo alienda kunani kusali Yesu.
Ndio. Ndio.
Sasa nimekuja kugundua kwamba kumbe Yesu alienda sinagogi kusujudu, msikiti.
Yaani msikiti.
Kwa moja ya mafundisho ninayoelewa ni kama hayo hivi.
Ndio.
Kwa ninapoamua nisilimu, si kwamba eti nimeona hizo makanzu zenu wala hizo sijui masipika na nini.
Aha. Ndio.
Ni mafundisho ninayojifunza kutoka kwenu.
Asante.
Hilo naweza kukubaliana kwenda na nyinyi sababu ya mafundisho yenu mazuri sana.
Ubarikiwe sana ndugu yangu.
Asante sana.
Sijui kama bado unataka kuendelea na mazungumzo, nikuache uendelee na mazungumzo.
Na mazungumzo nimefikia hapa, isipokuwa tu nashukuru sababu naona watu wengi wamekubali.
Ndio.
Unajua ukiwa unafundisha vizuri lazima mwanafunzi akuelewe.
Asante.
Yeah.
Sasa ndugu yangu, karibu sana katika Uislamu.
Ndio.
Na utaona hakuna hasara utakayopata bali ni faida.
Asante sana.
Na wewe mwenyewe utakuja kujua kwamba kumbe sehemu ambayo kwamba ulikuwepo ulikuwa umepotea.
Asante sana.
Lakini kwa maana umeamua kwa moyo wako na ukasema si sababu ya kanzu wala si sababu ya vyombo hivi, ni kutokana na mafundisho ambayo kwamba umeona watu wakifanywaje, wakifundishwa. Sawa ndugu yangu.
Ndio.
Sasa ili kuwa Muislamu wewe nikutaje tu maneno machache, hakuna haja kukuingiza kwenye maji. Kuna baadhi ya watu tumetembea kule Nyakach, sehemu ya Nyakach, mtu akitaka kuwa mwaminifu ama kutaka kuwa mwamini wa dini hiyo anang'olewa meno 6. Sasa sisi hatukung'oi meno, tunakupa maneno mawili tu tutakayosema. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Sema bismi lahi rahmani rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu Allah ilaha illa Allah. Ashhadu
anna
Allah Allah
na nataka weke na badala la anna Muhammad Rasulullahi.
Allah Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana apasaye
hapana apasaye
kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Allah, Mungu mmoja peke yake.
isipokuwa Allah, Mungu mmoja peke yake.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi
ya kwamba Muhammad
ya kwamba Muhammad
ni mtume wake Mwenyezi Mungu,
ni mtume wake Mwenyezi Mungu, si Mungu
si Mungu wala si mwana wa Mungu.
wala si mwana wa Mungu.
Tayari ndugu yangu umekuwa Muislamu, na mtu akiwa Muislamu anasamehewa madhambi yake yote. Leo nyinyi mliosilimu mnaanza ukurasa mpya. Yaani leo hata ukifa sasa hivi wewe unakwenda paradise. Mimi pengine nimekaa katika Uislamu miaka 30, huenda nikachomwa katika jahannam, pengine kuna haya nimetenda hili, lakini wewe leo ni kiumbe kipya. Yaani leo umezaliwa kabisa kiumbe kipya kabisa. Katika Uislamu kuna majina mazuri kama vile Hussein, Abubakar, Yusuf, Muhammad, Said, Isa, Ali, Ramadhan, Ibrahim, Ismail, Isaac, Yakub. Katika majina hayo unapenda jina ipi?
Mimi ningependa kwa Yusufu sababu jina la Yusufu nilichaguliwa na jirani yangu nilikuwa naishi naye. Sababu alipokuwa naona mimi nikikataa kuwa Mkristo na wazazi wangu ni Wakristo, alinichukua akanipeleka katika dini inaitwa sijui kwa Watanzania tunasema walokole Pentecost.
Walokole Pentecostal Assemblies of God.
Ndo wakanipeleka kwenye maji
Kukubatiza.
Wakanipeleka kwenye maji ndo wakanipa jina hilo huko.
Okay. Asante sana. Sasa Yusufu, wewe jina lako kuanzia leo ni Yusufu.
Ndio. Ndio.
Na ningependa kwa maana bado dakika kama 15 tuingie kwa msikiti. Tuingie pale kidogo nikuoneshe mambo mbili tatu, alafu na wale waliosilimu, alafu tuwaachilie mwende zenu. Sisi katika msikiti hatukai masaa matatu, hatukai zaidi ya masaa matatu. Dakika ni 10 tu tunamaliza kwa msikiti na tunaondoka. Na ndio tunaona Waislamu tunasali mara 5 kwa siku. Dakika tunazozitumia ni dakika 5 ama 15. Dakika hizo ukizihesabu kwa siku umempatia Mungu takriban dakika 40 peke yake kwa mchana, unaona? Kwa hivyo ndugu yangu, utakuomba usubiri, na Mungu amekufungua kifua chako, umekubali Uislamu, wewe mwenyewe utafurahia. Hebu mpatie ndugu yangu ule mmoja ule. Ndio. Mpe ndugu yangu mmoja. Alafu na mimi mwenyewe Saidi jioni unanielekezea ndugu yangu. Ndugu yangu, wenzako wote tayari washasilimu. Wamekubali Uislamu.
Ndio.
Ni wewe tu umebaki utaje haya maneno machache, si magumu. Unaona? Na wewe utaona faida wewe kuwa Muislamu, kwa maana kuna faida tele tele mtu kuwa Muislamu. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Sema bismi
Bismi lahi lahimani lahim.
lahi rahman rahim. Unaona ni rahisi. Sema ash hadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ash adu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
anna Muhammad Rasulullahi. Tunakiri, nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi,
na kutamka kwa ulimi,
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana apasaye
hapana apasaye
kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja,
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, Allah.
Allah, na mtume, nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wake.
Nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wake.
Tayari ushakuwa Muislamu. Hapo kuna mambo magumu kweli? Sasa kuna majina ya Kiislamu, chagua unapenda gani ndugu yangu?
Nitajie.
Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Yusuf, kuna Abdul Rashid, kuna Abdul Qadir, kuna Idi. Idi ni sikukuu ya Kiislamu. Kuna Ramadhan, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia vile vile kuna Said, Abubakar, kama mimi Abubakar, Omar, Ismail, Isaac. Unapenda gani?
Hussein.
Hussein, takbir. Yani raha mjini yani. Unaitwa Hussein, wewe kuanzia leo unaitwa Hussein. Unaona? Sasa yule ndugu yako ule mwisho kule ndio Yohana, moyo unaumia sana. Kwa maana yeye kanisani kule yeye ni mtoza ushuru. Sasa Emmanuel, hebu songa kwa hiyo kiti kingine. Emmanuel, songa kwa hiyo kiti hapo. Unajua ukikaa karibu na Bwana na kukuna kuna bwana na kuna kuna. Mpe Emmanuel. Mambo ndio hao ulivyosikia. Hakuna ugumu wote ndugu yangu Emmanuel. Yanakushinda. Sasa haiwezi kushinda. Hebu jifundishe. Sawa? Wale ukitaka ukipenda kitu haitakushinda. Lakini wacha wewe tutakupa kwa msikitini usio na wasiwasi. Sawa sawa. Sasa ndugu zangu, kwanza kabisa fursa hii nachukua kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa maana tulikuwa tunapita tunaelekea sehemu nyingine kwa ajili ya kufanya ujumbe huu. Lakini Mungu ametusimamisha sehemu hii ili tuweze kutangaza ujumbe. Na ujumbe huu alhamdulillah, sio nyinyi peke yenu, kuna wenzenu wametoka hapa kama nyinyi watu walikuwa kama nyinyi tu wakipita nao wakasilimu. Ndugu zangu, hamjambo bwana? Shikamoni. Mpo? Tol. Hebu ni kwa mkuu bwana Tol, rafiki yangu sana. Bwana, na mwenzako pia aje bwana. Wewe kuja kwanza Tol tena alafu kam Tol bwana. Bwana rafiki yangu sana huyo. Tunaona tu kwenye mitandao ya Facebook lakini simuoni bwana. Vipi brother?
Safi.
Waitwa nani?
Naitwa Jackson.
Jackson, asante sana, nafurahi kukujua. Mimi naitwa Abubakar. Ni Muislamu, nampenda Yesu kwa maana Yesu alikuwa Muislamu mwenzangu. Na mimi Jackson, naona wote hawa rafiki zako wamekuwa tayari kwa Waislamu.
Wamesema wanapenda Uislamu. Na wewe upendi Uislamu ndugu yangu?
Napenda sana.
Sasa ndugu yangu, kwa Muislamu usione ati ni kazi kubwa, wala usione ati lazima nikuchukue nikupeke kwenye maji, wala nikutaje tu maneno machache. Sawa sawa?
Ndio.
Sema ashhadu
Ashhadu
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna anna Muhammad Rasulullahi.
alla ilaha illallah wa ashhadu alla anna Muhammad Rasulullahi.
Tayari ushakuwa Muislamu. Unaona hapo kuna big deal, hakuna kitu kubwa. Sasa utarudia kwa Kiswahili ili majirani zako waseme unaona uliambiwa maneno usiyoyajua. Sasa sema nakubali kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba
Nakubali kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi hapana Apasaye.
apasaye. Hebu nisaidie ile mic nyingine hiyo. Nisaidie mic tafadhali. Inakuwa rahisi. Asante. Shikilia tu. Nakubali kwa moyo wangu,
Nakubali kwa moyo wangu,
na nakiri kwa ulimi wangu
nakiri kwa ulimi wangu
ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja
ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja
na Muhammad ni mtume wake.
Na Muhammad ni mtume wake.
Tayari wewe ushakuwa Muislamu. Sasa katika majina ya Kiislamu unapenda gani? Kuna majina mazuri ya Kiislamu ningependa kuyataja japo kwa uchache, uweze kuangalia ipi unaweza kuipenda zaidi pengine. Kama kwa mfano kuna Ali, kuna Hassan, kuna Jafar, kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Yusuf, kuna Isa, kuna Abdurrashid, kuna Abdul Qadir, kuna Ramadhan ambapo kwamba ni mwezi, na pia vile vile kuna Idi ambapo kwamba ni sikukuu baada ya Ramadhani. Unaniona? Sikukuu baada ya Ramadhani. Kwa hivyo katika majina haya ya Kiislamu wewe unaona gani na kupendeza kidogo?
Ibrahim.
Ibrahim, Ibrahim baba wa mataifa. Karibu sana ndugu yangu Ibrahim katika Uislamu. Nilikuwa naomba kwa Muislamu sio jina tu.
Asante.
Kwa Muislamu ni kutekeleza ibada ya Mungu. Na sisi hapa leo makanisa hapa ni makanisa mengi, yaani zaidi ya makanisa 15. Kweli si kweli?
Kweli.
Lakini msikiti ni ngapi?
Moja.
Kwa hivyo msikiti wako utakuwa ni huu hapa. Unafanya kazi hapa?
Ndio.
Sasa si unaona, keti dakika moja tu, wewe ushamaliza mambo yako. Nataka tu ni dakika moja tu hapa ni inshallah dakika moja keti tu, kama ulikuwa unaenda sehemu unarudi.
Sehemu narudi.
Afanya hivi utatukuta hapa ndani na hawa mpaka tuwapatie zawadi, kila mmoja apate zawadi yake, sawa? Enda alafu rudi. Ibrahim, sio? Ibrahim, hawa ni wazee wetu. Hawa ni wazee wetu, usirudi nyuma bana. Unajua saa hizi shetani ibilisi hapendi kuona watu kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo utaona unaitwa kando kando, wewe ulipotea, wewe ulichanganyikiwa. Kwa hivyo inshallah natumai kutokana na muda wetu tutafunga muhadhara leo. Ilikuwa tufanye muhadhara kwa siku moja, lakini Waislamu kule ndani msikitini baada ya magharibi shekhe atakuwa na darasa kidogo, wataamua tufanye tena tuongeze siku angalau moja ama tutakuwa tunamalizia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiomba ndugu zangu waliosilimu, naomba mtoe muda wenu wa dakika 5 peke yake, tuingie pandani tuzungumze mambo mbili tatu, alafu kisha tuachilie mwende zenu inshallah. Mnaonaje? Sawa? Asante sana. Kwa hivyo brother, vipi lakini? Aha, nafurahi kukujua bana. Ndugu yangu dereva, ni dereva ama nilikuwa pale kwenye gari? Vipi bro?
Safi baba.
Waitwa nani?
Naitwa Kevin Otieno.
Oh, Oyemore.
Oimore ahinya.
Intie.
Antie baba.
Inja kanye.
Jagire.
Gire. Ah, asante sana. Ah, anja Kericho. Inyo Kericho.
Mimi ni Mtanzania, Kericho naenda kikazi tu.
Ah, mimi nasema mimi ndio natoka Kericho. Kericho si Kericho, Kericho kule Kericho kwa majani chai. Sisi ndio tunatengeneza majani chai yote hapa Kenya. Inatoka Kericho kwetu. Sasa Sasa mimi nimekuja hapa kuwaita nyinyi katika Uislamu.
Sawa sawa.
Katika Uislamu unasemaje?
Nipo sehemu popote ninayeita jina la Mungu napaswa kuingia.
Asante ndugu yangu, na unasemaje?
Salama sana.
Waitwa nani?
Mohamed Suleiman.
Muislamu eh?
Kabisa.
Na karibu sana. Saidi mwacha wageni wako. Acha nani amebakia tena naye ndani huyu shekhe kidogo ndio ana imani. Hata wakisilimu 30 abaki mmoja inakuwa ndio mzuri zaidi, kwa maana inshallah unaenda wapi? Asituswali kwanza magharibi hapo ndio uende. Time ndio hii. Ingiza pikipiki ndani tu. Ingiza pikipiki ndani tuswali pamoja ndio uende. Angalau upate thawabu. Kwa hivyo inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wenye kusikia haki tukaifuata, na vile vile atujalie kuwa wenye kusikia shari tukaiepuka. Tuomba Mwenyezi Mungu atupe amani katika mioyo yetu.
Mwenyezi Mungu atujalie heri katika maisha yetu, na wale waliosilimu pia vile vile Mwenyezi Mungu wajalie kuipenda Uislamu na pia vile vile kuipenda dini. Tuombe Mwenyezi Mungu atufanyie sahali, na tunashukuru pia vile vile ndugu zetu na tunazidi kuombea Mungu wale waliotoa viti hivi, umeme pia vile vile tumepata, na pia vile vile chai tumekunywa. Alhamdulillah, tunazidi kuombea Mungu azidi kuwabariki na kutia baraka katika mji huu na katika maeneo haya. Asalamu alaikum.